Kando na hayo, hali ya wasiwasi imetanda katika kijiji cha Boma, eneo la Ndeiya, kaunti ya Kiambu, baada ya majambazi kuvamia nyumba moja kwa lengo la kuiba na kisha kuharibu mali yenye thamani isiyojulikana. Baada ya wenye boma kupiga kamsa, majirani walijitokeza na kufurusha genge hilo na vilevile kuteketeza magari matatu na pikipiki moja inayodaiwa kumilikiwa na majambazi hao, huku wahalifu hao wakifanikiwa kutoroka kwa miguu. Tukio hilo limezua taharuki miongoni mwa familia hiyo na wakazi. Mwanahabari wetu Kimaku Chege na taarifa zaidi.
Ni taswira iliyoachwa baada ya genge la watu wasiojulikana kuvamia jumba hili. Picha zinazoonyesha uharibifu mkubwa wa mali ulioiacha familia kwenye hasara. Familia hii inasimulia jinsi genge hilo lilivyovunja madirisha na milango ya nyumba, jambo lililowalazimu kupiga mayowe ili kupata msaada wa majirani. Na kwa bahati ya mtende, umma uliojawa na ghadhabu uliwazidi nguvu majambazi hao na kuchoma magari waliokuwa wakitumia.
Ambao walikuwa wamejihami na machuma, vibui na mapanga, watu kama 50 hivi. Ndio wakatuamuru tutoke nje, wakaanza kuvunja nyumba. Umeona venye wamevunja nyumba yangu hapa. Watoto wangu walikuwa ndani bado wamelala. Nikawasihi tu nitoe watoto wangu.
Mimi niwauliza nini mnataka? Hakuna mtu alisema, isipokuwa mmoja aliniambia wewe mzee rudi. Nikamuuliza nini na mnabomoa manyumba kwa nini? Alafu wakatupiga duru, tukapiga duru tukiwa wengi, watu wakaja kuja tu, hao watu walikuwa wanakatalia hapa kwa barabara. Alafu watu wakija tukaambia wako hapo kwa barabara, wakafuata. Sasa kuwafuata ndio walikuta magari huko.
Wale walikimbia na magari wakapitia barabara ambayo imefungwa. Sasa umati uliokuwa na hamaki ambao walikuwa sasa wamekuja kuitika, ndio hao umati ulisindi.
Sasa wanafamilia na wakazi wameomba serikali na idara husika kufanya uchunguzi wa kina na kuimarisha usalama katika eneo hilo, huku wakisisitiza kuwa chanzo cha kisa hicho ni sharti kiwekwe wazi, kwani wao hawana uhasama na mtu yeyote.
Mimi ni seek justice. Justice ya nyumba yangu ambayo nimejenga na pesa zangu. Pia na tupewe usalama, security kwa hii area. Jua watu walikuja huku kwote na walikuwa watu pikipiki mingi na hakuna mtu anajua zimetoka wapi. Kwa sasa siwezi sema kuna kitu mimi personal navutana na mtu, lakini niliona kama walikuwa wamenilenga sana juu kwa mamangu ni hapa na hawakuenda.
Naomba serikali ijue nini inafanyika kwa hii mji yako, kwa sababu niliuliwa kijana moja, sasa wanataka kuchukua hapa.
Tungependa uchunguzi wa kina ufanyike tuweze kujua ni nini hasa kinachoendelea hapa.
Kwa mujibu wa naibu kamishna wa Ndeiya Ephantus Njagi, uchunguzi rasmi umeanzishwa na yeyote aliyehusika atakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Kufikia sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa, lakini maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Limuru wanaendeleza uchunguzi kutegua kitendawili hicho.
Kiwango yetu ya DCI na crime hiyo hao ofisa wote wamefika kwa hii eneo na wanaendelea kung'ang'ana kuangalia ama kujua sababu ya hiyo jambo ifanyike, na tukishajua nani walifanya huo uhalifu wa nyumba na pia kuchoma magari, tutaweza kufanya ya kwamba hawa watu wote wamechukuliwa hatua.
Kimaku Chege, KTN, kaunti ya Kiambu.
Shukran mwenzangu Kimaku Chege kwa taarifa hiyo. Na sasa turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo